Planta Media.
Mama wapi? Ai, ai, ai. Hey! Don't I see ya?
It's a beautiful day bwana, kwamba niwatakie pole wa Tanzania wote ambao tumekumbwa tunasema na janga hili la kipigo kutoka kule kwa Harambee Stars, mashemeji zetu, kwa kaka yetu wa taifa, nazungumzia Tanasha Donna kutoka kule pande za Kenya ambako tuliambulia kipigo cha 3-2 siku ya jana. Lakini story kubwa ni hapa hii, wale ni watani wetu, na ndio maana mpaka muda huu kwamba Eric Omondi ameamua hajafanya tukio lolote zaidi ya zile rumors tu za hapa na pale pale katika mji fulani wa Instagram. Mimi napenda kuita nchi ambayo inajitegemea kwa sasa hivi, nchi ya Instagram, kwa sababu kila kitu unakipata hapo kati. Basi kwamba mida fulani hivi Diamond Platnumz Chibude, mdogo wake Fandesele Simba huyu WCB founder na CEO wake, ambako analisimamia kundi lake hili na kuliwezesha kwa sasa kufika nafasi ya pili katika makundi na record label kubwa hapa Afrika. Nazungumzia rekodi ya kwanza ikishikiliwa na Don Jazzy, lakini sio story kubwa hiyo, nilikuwa nakupa fahamu kuhusu tu, lakini kwamba ishe siku ya leo kwamba Diamond Platnumz ameposti clip yake akiwa na mwanadada Tanasha Donna wakiwa pale Mlimani City, huku pembeni ikimuonyesha kwamba mama yake na yule mzee wake tunaita yule babu kama kibenteni fulani hivi, ambako juzi kati alikuwa na skendo moja kubwa ya kuzaa nje ya ndoa. Nazungumzia alikuwa amemchiti mama yake Diamond Platnumz, na Bi Sandra alithibitisha hilo baada ya kupigiwa simu na kina Dida na watangazaji wengi sana na kuconfirm iko kitu, lakini akiendelea kutamba mbele ya maiki za watangazaji kwamba yeye ndiyo mke wa Lali, hata kama akizaa nje au watoto hawatokuwa kama watoto wake. Anajitambia kuhusu Diamond Platnumz na watoto watomsaidia hivyo vyote vile, na kama mwanaume amepitiwa tu kwamba haina shida. Lakini hii clip maajabu zaidi ilionyesha kwamba hawa wote walikuwa wakicheza mziki, kwamba Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Tanasha Donna wakisakata rumba, pia ikimuonyesha Bi Sandra na mumewe huyu baba wa kufikia wa Diamond pia akisakata rumba zito kabisa, kwamba huku mtoto huku wazazi, kwamba kamati ya chini kamati ya chini. Lakini mwisho wa siku kwamba behind the camera alikuwa mtu mzima Rayvanny ambaye anashikilia kibao chake kikubwa hiki kinachokwenda kwa jina la Timua Vumbi, ambako kinatamba sana katika nchi yetu hiyo ya Instagram, zikiamba huku na huku, kila page zikitikisa sana hiyo ngoma. Lakini kikubwa la kusogezea habari hii ni kwamba komenti za watu kwamba wameonekana kuirushia madongo sana hiyo video, lakini caption ya video hiyo ilikuwa ni 707 akimaanisha 77 pale Instagram pale Splash katika maduka ya Mlimani City. Lakini mwisho wa siku kwamba baadhi ya komenti zilikuwa ni za matusi sana sana sana, na sio tu kutoka Kenya bali hata hapa Tanzania. Na asilimia kubwa ya matusi yalionyesha kwamba ni matusi yanayotoka katika mashabiki zake wale wale wa Tanzania hapa. Basi wengi sana walikuwa hawajadili na Diamond pamoja na mpenzi wake, walidili na baba yake Diamond Platnumz, nazungumzia huyu mzee wa kufikia pamoja na Bi Sandra. Moja ya comment hiyo ilikuwa inasema kwamba mapenzi ya kisuperstar bwana, kwamba mwisho wa siku sasa wanaenda gesti, mtoto na mpenzi wake wanalala chumba namba 7, lakini wazazi pia wanalala chumba namba 8. Yaani mapenzi ya kibongo ishoti ni vituko tupu. Lakini komenti nyingine zilikuwa nyingi sana za kumbeza mwanamama huyo, na naomba niruke na wewe baadhi ya komenti hizi hapa hizi ambazo nahisi zitakusogezea, lakini za matusi nyingi nitaziruka, maana matusi yalikuwa mengi sana sana sana. Kwamba kuna mmoja anasema kwamba basi hivyo mnajua Zari na yeye atalipa. Kama ulikuwa hujui, siku ya jana Zari ametua tena hapa East Africa kutokea kule Afrika Kusini. Ametua katika nchi yake ya Uganda, na then katika moja ya speech yake ameongea kwamba ataenda kuangalia Game pia ya Uganda kule Misri. Lakini watu wengi wanasema hii clip kama imeandaliwa hivi kumchonganisha Zari na Diamond au Diamond kuendelea kujitetea mbele ya mikono ya Zari, na nadhani ulikuwa hujui iko kitu, lakini wengi sana sasa unaona washaanza kukompea kwamba ameamua kucheza na Tanasha mziki ili mradi eti amuumize Zari the Boss Lady. Lakini juzi kati tu zilisikika baadhi ya taarifa kwamba Zari na Diamond washaanza kupatana hapa na pale, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Diamond aliruhusiwa baada ya kutoka kule nchini Ufaransa kushuti ngoma yake Inama, aliruhusiwa kwenda kuwaona watoto wake pale South Africa. Angalau Zari kwa sasa hivi anaishi na mwanamume mwingine, lakini wale ni watoto wake na wataendelea kwa watoto wake, na hata majina wamepandikizwa majina yake pia, Nasibu Abduli. Mwanakaka huyu maili kutoka kule Kigoma, udongo mwekundu. Lakini naendelea kusomea komenti kwamba kama huyo hapa Messi amekomenti kwamba unakurupuka baada ya kuona Zari kaja East Africa. Yaani kila mtu anamkomenti Zari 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 Zari. Bwana, nahisi kuna kitu hapa. Lakini wengine anakuambia kwamba hongera Mondi soon kabisa mkabebi. Hapa tunaongelea ile baadhi ya video zetu tulizokupitishia hapo nyuma kwamba mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi anakadiriwa kuwa na ujauzito wa miezi 4, na ushahidi huu ulitolewa na mwanadada Mange Kimambi. Tunasema dada wa taifa huyu kwa sababu huyu mdada anaishi Marekani kwa sasa, lakini katika skendo zake za siasa na za kukemea unyonywaji na vitu vingine tunasema ni mwana maandamano huyu, lakini anajulikana na sidhani kama kuna siri yoyote ya superstar hapa Tanzania, ukiwa superstar ama ukiwa mwanasiasa akashindwa kuijua. Wengi sana wanasema anatumiwa DM na vitu vingine, lakini akiamua kufuatilia aisee umeisha. Yani kwamba hata zile mambo yako ya shule ya msingi basi yatakuwa yako hadharani kwa sasa. Lakini wengine wamesha kusifia, wameandika kwamba we very nice, please follow me too. Wengi wengi wamesifia sifia hapa. Naendelea kusogezea comment zile chachu ambazo unaweza pia nikakusogezea na nikakutafsiria, maana kuna vitu vingi naona vimeongelewa huko. Wengine wameendelea kuintroduce ngoma ya Timu wa Vumbi, wakajua kama ni mojawapo ya skendo. Mwingine akakomenti kwamba Bigi tueleweshe basi usitupe tu fire, yani kwamba kuna wengine walikuwa hawajaelewa maana ya 070. Watanzania siku zote huwa hatukosi vya kusema. Bwana, mambo sio mambo, comment inaendelea kuwa michachu na ya kuchekesha na ya kufurahisha, lakini nyingi utapitia pale katika ukurasa wa Diamond Platnumz. Ameandika Diamond Platnumz, utakuta pale yuko verified kabisa, ukimsearch utampata, na habari iko juu kabisa kwa sasa. Na baadhi ya comment nyingine wanakuambia kwamba Waswahili wanakuambia hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na labda nikufafanulie hiki hapa kwamba juzi kati hapo Diamond Platnumz alikuwa na interview na Dizzim Online, channel hii ya YouTube ambayo inamilikiwa na Sallam SK. Pia aliongea baadhi ya vitu kuhusu muziki, pia akaongea baadhi ya vitu kuhusiana na maisha yake binafsi. Hapo ndipo alipoanza kuongelea Wasafi Festival ambayo ni mwezi wa 7 hapo, itaanzia pale Dar es Salaam. Bwana alisema patatimuka vumbi in short. Lakini mwisho wa siku pia akaongelea mahusiano yake na bibi Tanasha, kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna yupo na ujauzito unaotakiwa kuwa na miezi 4, na amesema kwamba mtoto wake huyu hatakiwi kuzaliwa nje ya ndoa. Kwa ina maana kabla bibi huyu Tanasha hajajifungua basi kwamba ndoa itafungwa, na ndio maana watu wengi hajaweka bado ni lini, lakini watu tunakadiria au watu walishaanza kukisia kwamba siku ya Wasafi Festival ndio siku ambayo Tanasha Donna atavalishwa pete ya uchumba, kama siku ya Wasafi Festival ilivyokuwa kule Mtwara na Ngwanda sijaona, ndio siku hiyo hiyo alotumia kumintroduce mpenzi wake mpya huyo. Na pia anahisi Wasafi Festival hii ndio anahisi itakuwa siku ambayo atavalishwa pete, na ndio maana watu wanakuambia hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tukumbuke tu kwamba Diamond alivunja promise yake siku ya wapendanao mwezi ule wa pili, Februari 14, kwamba alipanga atamuoa na mwisho wa siku akafeli kutokana na project kuwa nyingi za kibiashara na mambo mengine. Lakini wengine wanakuambia kwamba huku baba na mama afu wewe na Tanasha, hiyo imepita imeisha. Wengine wamekomenti tu fire fire.
Moto wa kutosha, lakini watu wengine wanaendelea kupiga vijembe. Wengine anakuambia who's love Diamond Platnumz more than me. Hawa wote ni wazee tu wa kusifia. Lakini kuna komenti moja ambayo imekuwa na uchonganishi fulani hivi ambayo haieleweki. Hii komenti ni akaunti ya Zari wale fans zake, yani mashabiki wake timu Zari, sio official akaunti ya Zari mwenyewe. Amekomenti kwamba Diamond utafanya juu chini hautuwezi. Huu moto ni wa kizungu, achana moto wako wa Kiswahili. Bwana, hii inamaanisha nini? Kwamba ndio maana nikasema kuna something behind hapa, yani kuna kitu nyuma ya pazia ambacho wanatuficha. Tunachojua kwamba Zari amefika TZ, sorry, amefika Uganda, na maanisha East Africa, na ina maana mambo yote yanazungumziwa kuhusu Tanzania, Kenya na Uganda pia, basi kwamba yatakuwa yanasikika na yatakuwa round the corner. Lakini mwisho wa siku kwamba hatujui nini kinaendelea, hatujui nini nyuma pazia, kwa sababu tunachojua Zari na Diamond sawa walikuwa na bifu, lakini mwisho wa siku likakata kama hivyo. Lakini watu wengi naona sasa hivi wanaamua kulirudisha, na siku zote tunaambiwa mashabiki wetu hawa hawa ndio wanatupatanisha na hawa hawa ndio wanatuchonganisha. Kama unavyojua, kama ushabiki tulivyoanza kwa Diamond Platnumz na Alikiba Kings huyo, lakini mwisho wa siku wakaanza kuingia mpaka mambo ya nguoni nini, ushabiki ukawa mkali na vitu vingine. Lakini ni kuombe tu kitu kimoja mpenzi mtazamaji, kwamba kuwa na sisi as a Planta Media, basi hiki kitu kwamba siku ya leo kabla haijaisha lazima tukuletee hapa hapa mezani kwamba Zari na The Boss Lady na Diamond Platnumz kuna kitu gani kinaendelea. Lakini kuhusiana na mchongo mzima wapo na comment ulizozipitia hapo kati kwamba wewe unabonga nini, wewe unasema nini, basi kwamba ni wakati wako muhafaka kabisa wa kutoa maoni yako hapo katika sehemu ya comment section box, na pia kama mjanja usiache kusubscribe video hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii, na kisha utagusa kengele tu mara moja ambayo itatokea hapo, itakusaidia kwamba wewe mpenzi na mfuatiliaji wa entertainment na gossips, kwamba punde tu tutapoposti habari zetu hapo utakuwa wa kwanza kuhabarika na huwezi kujiita mjanja bila kuwa update.